Moja kati ya wachezaji bora wa kigeni wanaocheza soka Tanzania, basi huwezi kuacha kutaja jina la Fiston Kalala Mayele, raia wa Kongo. Ni moja kati ya mastreka ambao wengi wanamsifia, lakini wengi wanamkubali, lakini amefanya makubwa kwa Yanga toka afike ndani na nje ya nchi. Sasa hivi amefanikisha kuwa mchango mkubwa wa Yanga kufika hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika, uwezo ambao unatajwa kuwa umewavutia vigogo wa Afrika Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, na inasemekana kwamba wanamtolea macho, huenda wakatuma ofa Jangwani ili kunasa saini yake kwenda kuongeza nguvu katika safu yao ya washambuliaji pale. Wakaungana na Mnamibia Peter Shalulile ambaye ni moja kati ya washambuliaji hatari wa Mamelodi Sundowns. Stories zimekuwa nyingi, lakini jana mara baada ya kuingia katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, Fiston Mayele alifunga goli la ushindi kwa Yanga, hivyo kuwapeleka fainali na sasa watakutana na Azam FC. Baada ya kufanya kitu kama hichi hapo, mchambuzi wa soka Jemedari Saidi Kazumari ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika haya kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Complete package. Mayele ndio mshambuliaji pekee nchini ambaye anaweza kukupa unachokitaka eneo la ushambuliaji. Mshambuliaji aliyekamilika zaidi kwa sasa kuliko yoyote kwa misimu miwili mfululizo. Mshambuliaji anayempa kocha option nyingi zaidi wakati wa kupunguza timu kuliko yoyote. Kama kocha anataka acheze na lone striker anafaa, anampa kocha nafasi ya kucheza na washambuliaji wawili. Kama kocha anataka kucheza na washambuliaji watatu pia anatosha. This man is complete package. Full time Big Stars is fully, Yanga moja. Yanga wanaenda fainali kupambana na Azam FC. Mayele imekamilika kama vile unavyoona au unavyokuwa na kadi ya NBC ambao wamekuanzishia malengo ya akaunti. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma Mbwerondo, producer wangu ni Edwin TZA.